Kulikuwa na malalamiko ya bei ya sukari kwamba bei ya sukari ambayo ilikuwa inauzwa Dar es Salaam kwa rejareja ilikuwa shilingi 127,000. Na bei hiyo hiyo ya sukari kwa jumla, bei ya sukari kilo 50, mfuko wa kilo 50, bei ya jumla Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 127,000. Sukari ile ile kilo 50 inayouzwa Tanga ni 128,000, tofauti ya shilingi 1,000. Sasa obvious sisi hatuna mawakala wakubwa wa sukari wanaokuwa wanashusha sukari hapa. Sukari yote inashushwa Dar es Salaam, inaingizwa kwenye magari, inaletwa hapa. Kwa hiyo ndio maana imefika mahala sukari haipatikani katika mkoa wetu. Kwa kuliona hilo, serikali imekuwa sikivu. Malalamiko ya wafanyabiashara imeyafanyia kazi. Yaliletwa mapendekezo ya kutaka bei ya sukari tuibadilishe kwa mahitaji ambayo walikuwa wanayataka. Lakini mahitaji hayo bado serikali imeyafanyia kwa uelekeo mwingine tofauti kidogo. Kwa hiyo bei ambayo sasa ita prevail ya sukari ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwanza Dar es Salaam, ukitaka kwenda kununua sukari Dar es Salaam kwa jumla, mfuko wa kilo moja wa kilo 50 wa sukari uliokuwa unauzwa kwa 127,000 leo Dar es Salaam, kwa mujibu wa mwongozo na maelekezo ya bodi ya sukari ambayo imeyatangaza kwa GN, utauzwa mfuko huo kwa 127,000 badala ya laki moja, kwa 123,000 badala ya 127,000. Kwa hiyo imepunguzwa shilingi 4,000. Mwanzo tulikuwa tunanunua kwa 127,000, uje uze hapa kwa 128,000. Sasa Dar es Salaam unanunua kwa 123,000 mfuko wa kilo 50, na unakuja kuuza Tanga badala ya kuuza kwa 128,000, sasa unauza kwa 130,000 kwa kilo 50. Maana yake tuna margin ya shilingi 7,000 ambayo sasa ndo mfanyabiashara huyu wa jumla anayefuata bulk ana shilingi 7,000 ya kubeba, ya kusafirisha, ya kushusha, ya kuhifadhi na kufanya distribution kwenye maeneo ambayo anataka kwenda kuuza. Kwa hiyo ile la kwanza serikali imeshalifanyia kazi, sidhani tena kutakuwa na malalamiko ya sukari katika mkoa wetu wa Tanga. La pili, mtu anayewapelekea sukari kwa 130,000 ambapo wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanauza kwa shilingi 27,000, sasa watauza kwa shilingi 2,800 kwa kilo moja ya sukari. Kwa hiyo yule distributor kama amesafirisha sukari yake amepeleka kwenye vituo, anaenda kuuza kwa rejareja. Maana yake mfuko uliochukuliwa kwa 130,000 kutoka kwa wholesale ndani ya Tanga hapa unaenda kuuza rejareja, na mfanyabiashara huyo atakuwa ameuza mfuko mzima kwa 140,000. Kwa hiyo mimi niombe sana ndugu zangu kwamba serikali imeshafanyia kazi malalamiko ya sukari, hatuna sababu tena ya kuendelea kulalamika kwa sababu ya bei ya sukari. Kwa hiyo kama wafanyabiashara, mwasiliane na wafanyabiashara wengine. Serikali ya Rais Magufuli, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ni serikali sikivu, inajali wafanyabiashara, lakini pia inawajali Watanzania, kwa sababu hatimaye mngeshindwa kufanya biashara, Watanzania wangekosa bidhaa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea kutokuwa na bidhaa ya sukari kwa sababu serikali imesharekebisha bei.